Kwenye kikosi cha Yanga kwa hivi sasa naweza kusema kwamba ni kama upepo umeshakwisha kuweza kubadilika rasmi, na zile tetesi ambazo zilikuwepo zikizungumzwa kuhusiana na baadhi ya wachezaji kuweza kutemwa kwenye dirisha dogo la usajili ama baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa, sasa nafikiri rasmi zinaenda kuweza kukoma na tuanze kuzungumza stori nyingine. Miongoni mwa nyota ambao walikuwa wanatajwa kwamba watatemwa katika kikosi hicho ni pamoja na Yacouba Songne ambaye rasmi amebadilisha upepo wa mabosi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini kama wewe ni mwanafamilia na tayari ulishakwisha kujiunga, basi nikwambie asante na uendelee kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram pia, huko tunapatikana. Ukitufuata huko pia itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva na unaiunganisha. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa zinazohusiana na klabu ya soka ya Yanga, na unafahamu dirisha dogo la usajili linaenda kufunguliwa rasmi, au dirisha la usajili linafunguliwa, dirisha dogo, na hili kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho kwa baadhi ya maeneo kwenye baadhi ya vilabu pia, kulingana na uhitajio wa mwalimu ama uhitajio wa makocha, kwa jinsi ambavyo wameshakwisha kuweza kutazama, kwa sababu tunaenda kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza au raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na tunaingia katika mzunguko wa pili. Yacouba Songne ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa akitajwa kwamba ataachwa au alikuwa akizungumziwa kwamba ameshindwa kuweza kufanya yale ambayo wengi waliweza kutarajia. Yacouba Songne rasmi amebadili upepo wa usajili ndani ya kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo ambalo litafunguliwa kwa siku ya kesho. Wachezaji wa kigeni wa Yanga ambao wamekuwa matumbo joto kwenye dakika hizi za lala salama kuelekea dirisha hilo, haswa kutokana na viwango vyao, huku wakiwa hawaelewi msimamo wa kocha Cedric Kaze kwamba itakuwaje au mambo yataendaje. Taarifa za uhakika kutokea ndani ya Yanga zinasema kwamba kiungo Haruna Niyonzima mkataba wake unamalizika juma hili mwishoni, lakini mpaka sasa hafahamu hatima yake kutokana na kukosa pia namba katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Na ndani ya uongozi umepanga kuweza kumwongezea miezi 6 ili kuweza kumalizia msimu huu, lakini moja ya masharti anatakiwa kuweza kubadilika sana kiuchezaji, na kama hatakubali ofa hiyo basi Niyonzima ndiye atakayekuwa mchezaji wa kwanza kuweza kuruhusiwa kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Ni kama watampa mkono wa kwaheri hivi Haruna Niyonzima. Lakini mbali na taarifa zinazomhusu Haruna Niyonzima, pia nyota kama Farouk Shikalo, Lamine Moro, Michael Sarpong, Carlos Fernandez Carlinhos, Yacouba Songne, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Said wana uhakika wa kuendelea kuweza kusalia mpaka msimu huu utakapokuwa unamalizika, kwa maana ya kwamba hawa wana uhakika wa kuendelea kuweza kubakia ndani ya kikosi hicho cha Yanga na kuendelea kuweza kusakata kabumbu. Sasa Yanga wanamuinda beki wa Namungo Charles Manyanya, na wako kwenye mazungumzo pia na kiungo mshambuliaji kutokea nchini Afrika ya Kusini, na yeye pia ambaye wanamuinda ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo watafanikisha. Mwanzoni tulitaka striker, lakini kutokana na kiwango cha Yacouba, na mnukuu sasa moja kati ambaye amepenyeza taarifa hii anasema mwanzoni tulitaka striker, lakini kutokana na kiwango cha Yacouba cha sasa na ongezeko la Saido, Kaze ametaka kiungo mshambuliaji ambaye atachangamsha timu zaidi. Na pia mtoa taarifa amesisitiza kwamba anaendelea kuweza kuwashawishi Yanga ili kuweza kukamilisha dili hilo ama ili kuweza kumleta nyota huyo. Huyo Niyonzima akikataa kusaini miezi 6 ataachwa rasmi. Ndivyo ambavyo ameongeza na kusema kuwa uwezekano wa kuweza kuwatema mastaa wengine wa kigeni ndani ya kikosi hicho ni mdogo kwa kuwa mikataba yao ni mirefu na hawana mapungufu makubwa, hasa ukitazama kiuchezaji ama kwa jinsi ambavyo wamecheza. Ila kwa mtu kama Abdulazizi Makame namzungumzia Bui, lakini pia Jumaa Mahadhi wameitwa na uongozi kuweza kujadiliana ili watolewe kwa mkopo kwenda kuongeza viwango vyao ama kuweza kuboresha viwango vyao, na baadaye wanaweza kuweza kurejea au kuweza kuuzwa moja kwa moja katika vilabu vingine. Mshauri wa klabu hiyo ya Yanga Senzo ambaye amekiri kuwa uongozi upo katika maongezi na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuweza kuwatoa kwa mkopo. Na mnukuu Senzo anasema hivi: ndio kwa sasa tunamalizia baadhi ya vitu ili kuweza kukamilisha utaratibu wa wachezaji kwenda kwa mkopo. Tukishakamilisha mtatangaziwa kwa kulinda heshima ya wachezaji wenyewe, lakini pia klabu sitoweza kutaja kwa sasa hadi tutakapoweza kutangaza. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Senzo Mbatha Mazingisa, ambaye pia amesisitiza na kusema kwamba mashine nyingine itashuka kutokea Afrika ya Kusini. Na Senzo amesema kuwa kuhusu ishu ya mkataba wa kiungo wao Haruna Niyonzima pia watatangaza hapo baadaye. Na mnukuu anasema hivi: kuna mazungumzo yanaendelea kwa sasa na tukimaliza tutatangaza rasmi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Senzo Mazingisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye kikosi cha Yanga kwa hivi sasa kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku ya kesho, na kila mtu sasa hapa anasubiria kuweza kuona kama atakuwa miongoni mwa wale ambao watapelekwa kwa mkopo au wataendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho. Tusubirie tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda au kwa jinsi ambavyo itakuwa kwa siku hiyo ya hapo kesho mara baada ya dirisha dogo la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa rasmi. Big up sana kwa mtu anafahamika kama Pius Kapina. Pius Kapina, big up sana kwako kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa Jonathan Sakintungi, sijui kama nimepatia hilo jina, lakini pia big up kwa Halima Mnav, anasema 100% kwa coach wa Yanga, Mungu atutangulie kwa kila hatua. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Rita Mayagila anasema kwamba mikia watapotea tu, iwe isiwe, ubingwa ni wa Yanga msimu huu. Ndivyo ambavyo ameandika Rita Mayagila. Lakini pia big up sana kwa Robert Kamvulazi, lakini pia Gideon Daud, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Dennis Musa, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.